Habari za wakati huu, naenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukafungua YouTube channel. Wewe hapo ulipo unaingia YouTube. Wewe unaingia YouTube, unaangalia video za watu, unaangalia nini. Ila sasa kuingia kwako YouTube, kama ulishawahi kukomenti kwenye post ya mtu yote yule au video ya mtu yote yule, basi tunasema wewe tayari una channel. Ila kama haujawahi, basi bado una account. Kwa hiyo inabidi uitengeneze ili iwe channel. Huwa nawaambia watu kwamba kitendo cha kufungua YouTube, kuingia kutazama video, tayari ushafungua YouTube, sema tu bado hujaanza kufanyaje? Hujaanza kuipromote. Sasa ukishafungua channel yako, kwanza lazima utambue, ili uweze kuitumia YouTube account lazima uwe una account kule kwenye Gmail au Google account tunasema, kwa sababu YouTube ni product ya Google, sawa? Kwa hiyo ukishakuwa umeingia kwenye YouTube hapa, utabonyeza pale juu upande wa kulia penye pana picha, utabonyeza pale. Kwa mfano kama mimi hapa tayari mnaona nini na channel. Nikija hapa ya channel nitaweza kuona details za channel yangu na kadhalika. Haya, sasa kama ndio mara yako ya kwanza kabisa na ulishawahi kupata uwezo wa kucomment kwenye post za mtu, maana yake tunasema ulikuwa umesign in kwenye Google account kwa kupitia nini, kwenye YouTube channel yako, maana yake utaliona jina lako hapo, labda pengine nani, Juma Hassani au Rosie Abdalla, utaona majina yako hapo juu. Kwa hiyo ukibonyeza hapa manage your Google account utaweza kuona. Unaona, hii ni kama nimeamua kufanyaje, kuimanage Google account yangu, nataka nifanye marekebisho hiyo Wantedlife Marketing. Naweza nikabonyeza hapa chini kwamba nataka nitumie email ipi au ni add another account. Hiyo ndio njia ya kwanza, unaweza ka add another account hapo chini. Sasa ikiwa unataka kutumia hapo, unakuja tu pale pale juu nilipokuonyesha penye picha pale, unakuja kufungua hapa palipoandikwa Wantedlife Marketing. Kwa hiyo kwenye account hapo ukibonyeza hapo utaona email zako, kama una email nyingine utaona hapo, ila kama hauna utabonyeza pale juu penye alama ya kujumlisha. Yaani hapo sasa ndio unaenda kutengeneza Gmail account. Ila kama unayo basi wewe kazi yako itakuwa ni kufanya, utakayokuwa unafanya utakuwa unabonyeza alama ya plus pale chini, una create short. Short ni video fupi fupi zile za wanazoweza kuposti, upload video ni video hapa, go live kama utataka kwenda live. Maana uta upload video kama hii hapa, labda tulie mfano hapa, uta upload video kama hii hapa, utabonyeza next. Haya, hapo alipoandika create a title or type art to mention a channel, hapa ndo unaandika sasa kichwa cha habari cha hiyo video. Hapa add a description, unaweza kuandika character zaidi hadi 5000. Hapa unatoa maelezo kwa kina kuhusu hiyo video yako. Hizo ni sehemu ambazo tutaona kwa kina kabisa jinsi tunavyoendelea mbele. Lakini hapa video yako ni upload, je, ionekane iko public, unlisted au private? Sasa tutaona na penyewe tutafanyaje, tutaona. Hii private ni kwamba watu ambao umewachagua wewe ndio wataiona. Hii unlisted, mtu yote ambaye umempatia link ataona. Lakini hii public, mtu yote ambaye anapita YouTube anaweza kuiona hiyo video yako. Kwa hiyo utaacha hapo labda public. Add to playlist, utakuja kuona. Kwa mfano hizi ni playlist zangu mimi. Kwa hiyo utakuja kuona na wewe mbele unatengenezaje hiyo playlist, na baada ya kuwa umeshaandika vitu vyote uta next, video yako itaanza kujiupload. Sasa ikiwa hujawahi kucomment, manake hata kwenye pale juu pale hapa penye picha yako, manake patakuwa dash, patakuwa hapana account yote ambayo inaonekana hapa, sawa. Kwa hiyo itabidi utengeneze account mpya. Kwa hiyo utakuja hapa add account. Kwa hiyo kwenye ku add account yako, kama una email unaifahamu, utaibonyeza hapo, utaandika. Lakini kama hauna utaandika create account, na hiyo account yako utakuja, kuna option hapo for myself au to manage my business, utaandika for myself. First name, unapotengeneza email Google account lazima uandike jina lako la kwanza. Labda mimi jina langu la kwanza naweza nikajiitaje? Naweza nikajiita Ezimo. After name nikajiita Nikajiita Stralis. Alafu next. Haya, hapo utaandika day maana yake tarehe uliozaliwa. Labda mimi nilizaliwa tarehe ngapi? Tarehe 17 mwezi wa 4, mwaka utaandika wote, labda mwaka 1997 labda. Utaandika jinsia yako kwamba mimi jinsia yangu ni nani? Male au female, whatever. Baada hapo utabonyeza next. Baada hapo ni rahisi sana kutengeneza Google email. Baada hapo atakuletea suggestion kwamba uchague unaitaka ipi au u create your own Gmail address. Kama umeipenda, labda mimi nimependa ya juu, nitaitia tiki, nitabonyeza next. Kwa hiyo nitatengeneza password yangu hapo strong. Nitaandika namba yangu kwa ajili ya backup in case kunakuwa kuna shida kwenye Gmail account yangu. Namba yangu ya simu hapa labda 075 352 34 48. Next. Kwa hiyo recovery mobile number ni hiyo hapo, Ezimo Stars email hiyo hapo. Baada hapo utabonyeza next. Baada hapo utashuka chini utabonyeza I agree. Kama unavyoiona ishajichange tayari, ishakuja pale juu.
Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza sasa pale juu penye picha pale palipoandikwa herufi E pale. Maana channel yangu nani Google account yangu hapo tushatengeneza tayari. Baada hapo utaingia pale penye your channel. Ingia hapo your channel sasa, hapa ndipo nitakapoweka profile picture ya hii YouTube channel yangu, lakini pia ndipo nitakapoweka jina. Sasa jina la account yangu labda mimi pengine sitaki kuita Ezimo Stralis, huenda ile email ya Stralis Ezimo nimetumia tu ili iweze kuimanage nini? Kuimanage account yangu ya YouTube. Labda pengine mimi account yangu nitataka niite nini? Labda nataka niite labda channel yangu niite Biashara Tips. Baada hapo nitasave, na hapo baada hapo nitabonyeza create channel. Wow, channel created. Baada hapo tayari nitakuwa nishatengeneza nini? Nitakuwa nishatengeneza channel. Nitakuwa nishatengeneza channel yangu, na nikiamua create video nitaanza kubonyeza hapo palipoandikwa create au pale chini penye alama kujumlisha. Nikiamua kuja kuedit vitu vingine ni pale ilipochora alama kalamu pale ndipo naweza nikaja kufanya channel settings ya vitu vingine ambavyo utaviona mbele, mambo ya channel banner, picha ya nani ya kwenye channel yako, description na vitu vingine vingine. Kwa hiyo guys, hivi ndio jinsi tunavyoweza kutengeneza YouTube channel. Naamini umejifunza kitu. Kama umejifunza kitu, hakikisha basi una like hii video, na ili uendelee kujifunza tips nyingine mbalimbali za kuhusu YouTube, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila nikizituma kwenye channel hii. Asante.